Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa I am Kasamalu, karibu katika exclusive interview na Kungwi Salma. Leo napigania story mbili tatu baada ya kumsikia kwenye baadhi ya interview ya kuzungumzia mambo fulani. Sasa leo niko naye napigania story mbili tatu. Mamangu, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Wema.
Alhamdulillah.
Wow. Ni mtu ambaye anapenda kuvaa kistara sana eh?
Navaa stara, saa nyingine navaa wazi, lakini kwa sasa hivi nimeamua kuwa navaa hivi kwa sababu umri pia umeshafikia. Alafu watoto wangu wakubwa na wajukuu wengi. Kwa hiyo alafu jamii inayonizunguka pia nimeona sasa hivi tena umri wenyewe naweza nikatangulia mbele ya haki hata kesho kwa Mwenyezi Mungu. Kusema kweli kujistiri pia raha nayo. Kwa Mwenyezi Mungu utaenda kusema nini? Yani unajiachia nywele wazi, yani vitu kama hivyo. Lakini bado nguo zangu saa nyingine utazikuta hapa ziko wazi kidogo. Ndio hivyo, pole pole, taratibu ndio mwendo.
Vizuri bwana. Kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea especially kwa baadhi ya jamii zikiamini kwamba mwanaume tabaki kuwa mwanaume tu kwenye familia, mwanamke hana haki ya kuongea. Hivi ni kweli?
Hiyo haiwezekani. Mwanamke aongee na mwanamume aongee, ndio mambo yanakuwa mazuri, ndio raha. Lakini kama mwanamume anaongea yeye tu, mwanamke huongei. Ni kweli mwanamume kichwa cha familia, na sisi tunafaa kuwaheshimu wanaume, yani tuwape heshima yao. Lakini kwenye kuongea tuongee sote. Mwanamume aongee na mimi niongee. Yani mimi niongee na wewe uongee, ndio tunaongezana. Lakini leo ukiongea mmoja, msema pweke hashindi kusema kweli. Lazima tuongee pamoja ndio kitu kiwe kizuri.
Wanasema mwanamke na mwanaume wakiongea pamoja kunakuwa kuna ugomvi, pengine kupelekea mpaka kupigana, kwa sababu wanawake mna majibu, wanaume wana hasira. Ni kama chui na paka, hawezi kukaa sehemu moja hata siku moja.
Yani kuongea huko ni kuongea kwa mazuri, mimi nasemea kuongea kwa mapenzi. Lakini kuongea kwa ugomvi, ni kweli sisi wanawake jeuri na tuna maneno ya kifedhuli, tunaweza tukakwambia jambo, yani mwanamke bora akupige kuliko maneno yake. Sisi tuna kauli mbaya na wanaume wengi hawapendi maneno yetu sisi, kwa sababu ni maneno yetu ni mabaya sana ya kumfanya mtu ikamshusha hadhi. Kwa hiyo bora mtu kweli, lakini wanaume wanavyosema bora wao waongee wao kwa hilo, yani kwenye kujibizana, kama vile mwanamke na mwanamume mmegombana, basi we mwanamume bora ajifanye mjinga toka, kwa sababu mwanamke atakuaibisha. Wanawake tuna kashfa, tuna maneno mabaya tena machafu, na hatujali tunasema wapi hayo maneno. Popote tunayatoa maneno yetu, hatuchagui sisi pa kutoa neno letu. Hata mimi niko hivyo. Mimi ukinikera, nakupa neno hilo, kwanza tafsida yake huielewi. Unaishangaa, unasema ndio yule yule mkimya mpole. Mimi mpole, niseme kweli, sipendi kuonewa, sipendi kumuonea mtu, lakini ikifika hadi umenionea, nasema bubu utaka kusema mambo yanapomzidia. Kwa hiyo huwa ninasema saa nyingine. Lakini wanaume nao wasichukue vigezo vyetu kwa kuwa tunawakalia kimya, tunawapikia, tunawapakulia, tunawapetipeti, tunawapa furaha. Kwa hiyo ndio tuchukulie huo tena udhaifu wetu? Hapana.
Unaonekana mpole, unaonekana mkali, I mean kwenye interviews nini zile interview mkali mkali. Ulimwataki Kajala na Harmonize kwamba kuna jina ulimpa Kajala na nini na nini, kuna watu wakakuchukulia tofauti. Ulifikiria kumwomba radhi Kajala labda?
Kajala sijafikiria kumuomba radhi kwa sababu kile nilichokisema kimetoka kwenye moyo wangu, na sio kama namchukia Kajala. La, yani nyie mnaokaa hapo mkafikiria mimi Kajala namchukia, tena nampenda sana, na yeye mwenyewe anajua kama nampenda. Nampenda kweli kweli, kwa sababu kwanza ni binti mzuri, ameumbika, ila nilichukia ile kitu ambacho yeye alidhalilishwa, alafu akarudi kule kule. Unajua hakuna kitu kibaya kama mama akiona mtoto wake amedhalilishwa, alafu anarudi kule kule alikodhalilishwa, kitu kibaya sana. Yani mimi sijasemea kwa ubaya, nilisemea kwa kumuongoza, kwa kumuongoa. Kwa hiyo unajua hawa watu wa Instagram tuwachukulie kama walivyo. Sisi wenyewe tunapendana, mimi na Kajala, mimi naye damdamu wenyewe tunapendana.
Ushawasiliana na Kajala?
Nilishawahi kukutana naye, kuna mara ya kwanza nilikutana naye panaitwa kwenye gym pale Azuma, lakini
Hii juzi juzi baada ya interview yako kuluka au before interview yako kuluka?
baada ya interview yangu nilikutana naye nyuma huko kabla Ya hii, lakini ilishatokea ile skendo ya kuwa kapelekwa polisi nini, nilishawahi kukutana naye. Ni binti mpole, niseme ukweli. Ni mpole, sio msemaji sana, lakini baada ya hapo hatujakutana kwa sababu mimi mwenyewe sio mtokaji. Mimi nikitoka ni kazi zangu nyumbani basi. Kwa hiyo hatujakutana tena bado.
Kuna watu wanasema sawa, ulimuongoza lakini hukupaswa kumuongoza kwenye mitandao. Ungetakiwa umpigie simu na umuelekeze. So kuna baadhi ya watu wanasema umekosea. Unahitaji ku apologize, kuomba msamaha.
Mie kuomba msamaha kwa lipi sasa? Kwa sababu kama ni kwenye mitandao maneno yanasemwa mengi sana. Kwa hiyo mmeniona mie tu ndo niseme. Kusema kweli pale sio kitu cha kuomba msamaha, ni kitu cha kawaida. Hata mimi mwenyewe uko kwenye mitandao natukanwa, tena natukanwa kweli kweli, na laiti wangekuwa wao wangeona. Mimi pale sikumtukana, nimesema jambo yani zuri, alafu baadaye nimemuongoza. Mimi kuna watu wananitukana, yani wananivua nguo zangu zote, natukanwa mpaka mwanzo mwisho, lakini subra ile, unajua nyinyi mnakuja mnanihoji, kwa hiyo tunasema na kuhamasisha watu na wao ili mpate chachu zaidi, yani msikie raha raha za kwenye Instagram. Ni kama hivyo, wamekuja kunihoji, nimesema hivi, nimesema vile, wengine wanafurahi, wengine wanachukia. Sisi hatuwezi kuwafurahisha watu wote dunia nzima, hata mimi siwezi kumfurahisha mtu yoyote dunia nzima, lakini Kajala simchukii, na nyinyi mkae na uhasidi wenu hivyo hivyo. Kajala sijamchukia, nampenda kwa sababu mimi hajawahi kunikosea, hajawahi kunikosea.
Sawa. Kuna interview pia ulifanya ukasema kwamba kwa nini Harmonize asitafute mwanamke mwingine ambaye anaweza kujenga naye maisha, kutafuta naye maisha, kwa sababu Kajala ana maisha tayari, Kajala anajua kuspendi, kutumia pesa. Watu wakasema sawa, yeye kaona kwa Kajala pia. Hiyo kauli uko right kumwambia Harmonize vile kama kungwi sasa.
Nilikuwa right, lakini mwenyewe moyo wake ndo kaona umependa kule. Yaani hakuweza kujizuia. Na sasa hivi unaambiwa mwanamme uwe na pesa ndio utapata wanawake wazuri. Kama una pesa mwanangu, kama wewe hapo huna pesa, utampata wapi mwanamke mzuri? Humpati. Sasa hivi wanawake hawarogi wala nini, wanatafuta wanaume ambao wana pesa. Zamani wanawake walikuwa wanakwenda kuroga wapate wanaume nini. Sasa hivi hawataki wanaume ambao wasokuwa na pesa, wanaroga ili wapate mwanamume mwenye pesa. Hata mwanamume sasa hivi hahangaiki kumtongoza mwanamke wala nini, anatafuta pesa, anahangaika apate pesa, apate mwanamke. Kwa hiyo yeye Konde Boy kaona roho yake imefika pale na imegonga kabisa mwisho, imefika mwisho wa reli. Kwa hiyo pale ndo alipoponea. Mimi namwambia kama anaendelea, kama wataoana, nawatakia kila lenye kheri na nyinyi muoane, lakini muende mkakae. Sio mnatuonesha mapicha picha, mwisho wa siku hamna kitu, ndoa za miezi mitatu, kwa sababu wasanii wengi, yani mtu anaoa leo, kesho, kesho kutwa, mara unasikia skendo kubwa, mara ile harusi feki, mara sijui pete feki. Tunataka kama kweli mnaoana mkakae tena mzae tena. Kajala anakuambia upate mtoto faster, yani uingie tu kubeba na mimba ya Konde Boy.
Okay. Unatamani apate mtoto gani mwanzoni? Japokuwa mtoto anapanga Mwenyezi Mungu, yani zile wishes tu za kibinadamu, unatamani apate mtoto gani Kajala?
Mimi natamani wapate mtoto wa kiume.
Paula apate kaka yake sasa.
Alafu nikwambie Kajala ana damu nzuri. Muangalie Paula alivyotoka vizuri. Muangalie yani yule mtoto mzuri. Kwa hiyo naamini atapokwenda kuzaa na Konde Boy na yeye vile alivyo, mtoto atakuwa mzuri. Toto la kiume litakuwa toto kweli, handsome boy litakuwa HB la Tanzania.
Ila vimo vitakuwa kama vya baba na mama, wana vimo vyao kidogo.
Watakuwa wafupi kama wale watu wafupi. Lakini unaweza kukuta baba na mama wafupi lakini wakaja kuzaa mtoto mrefu, inategemea. Inategemea watapata mtoto mrefu pengine, wewe huwezi kujua.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataongoza. Kazi ya kuumba ni Mwenyezi Mungu anayo. Mimi naye hatuna. Umesema siku hizi wanawake wanapenda watu wenye pesa. That's why pia Paula alifanya interview, alitoa vigezo vya mwanaume ambaye anamhitaji, lakini pia kigezo cha pesa alikigusia kwamba aina mwanaume mwenye pesa. Kuna neno gani la kutia hapo?
Kama Paula aligusia apate mwanamume mwenye pesa, mimi simshauri apate mwanamume mwenye pesa, kwa sababu mwanamume mwenye pesa naamini atamdhalilisha. Atamdhalilisha sana. Kama na yeye anayo pesa yake na mwanamume akiwa na pesa sawa, lakini kama wewe huna, mwanamume anayo, unadhalilika. Mimi simshauri Paula apate mwanamume mwenye pesa, na mshauri Paula apate mwanamume ambaye wanaendana.
Wanaendana tabia na kila kitu, lakini sio pesa. Kwanza pesa sio mapenzi. Pesa haiweki kitu chochote. Unaweza ukawa na pesa yako, mwanamume anaweza kawa na pesa asikupe wewe. Hiyo pesa anaweza kuwa nayo. Mimi nimeona watu wengi ambao wana pesa, wanaume wako kwenye majumba yao wana pesa, lakini wake zao hawawapi zile pesa. Sana wanaspendi kwa marafiki, wanaspendi vitu fahari, yani kaenda kwenye msiba akatoa pesa kubwa, kwenye maharusi wameonekana mapete, yani kutoa, kutunza kama hivyo. Kwa hiyo simshauri mjukuu wangu, yani yule sio mwanangu, ni mjukuu kwangu.
Shauri Paula atafute mwanaume mwenye pesa, lakini ni mzuri yule binti, anahitaji kuhudumiwa, anahitaji kupelekwa out, ku maintain uzuri ambao wanao. Unajua Paula ni mzuri.
Kumaintain uzuri unaokuwa nao ukifanya kazi ya kwako mwenyewe kwa jasho lako, na imani yule atalipa. Akifanya kazi akaona kabisa hii kazi imenielekea, itanipeleka mbali, anaweza kufanya maisha kupitia yeye mwenyewe vile alivyo, ule uzuri wake akautumia kwa kuwa kama vile modo, akatumia kwa kufanya kama hivyo, yani kushona nguo, akavaa watu wakapenda. Binti mzuri, au zile nywele zake akafanya design, anaweza kutengeneza vitu vya mikono, anaweza kufanya kitu chochote kizuri ambacho yeye kitapeleka kuwa ule uzuri wake ukazidi na akapata pesa. Kusema kweli, siku hizi wanawake thamani, unajua mwanamke ukiwa mzuri utumie ule uzuri wako kwa kazi, sio kwa kuuza wala sio kwa kufanya vitu vibaya vya ajabu. Ukifanya kazi italipa. Kwa hiyo mwanamme akikukuta we una kazi yako, kwanza atakuheshimu, atakuogopa. Kama mi mama yenu, mi na kazi yangu. Kwa hiyo baba mpya aliyenioa akanikuta kwenye kazi yangu, ananiheshimu kwa na kazi yangu. Kwa hiyo mwanamme akikuoa akikukuta una kazi yako,
Bongo Trendy TV.